Tayib, dhalika alkhizyu alazim. Sawa. Yahdharu almunafiquna, katika maisha yote haya wanafiki wanakuwa na tahadhari kubwa. Tahadhari ya nini? Antunazzala alaihim suratun, kuteremshwa sura dhidi yao, tunabiuhum bima fi qulubihim, alafu hiyo sura ije kuambia wewe katika moyo wako una moja, mbili, tatu, wewe katika moyo wako una hili hili hili, kwa hivyo nyinyi sio Waislamu. Wanafiki walikuwa wanaliogopa hilo, wasije wakafedheheka mbele ya Waislamu wa kweli. Shafahamu eh? Taib, haya yalikuwa wakati wa mtume mwenyewe. Leo hawana wasiwasi huo kwa sababu haishuki tena aya. Sawa, tutachanganyika nao, tutazika nao, lakini sio waumini. Yahdharu lmunafiquna an tunazzala alaihim suratun, wanachelea kwamba patateremshwa dhidi yao sura tunabiuhum, iyo sura itawapa habari bima fi qulubihim, yale yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Ay yakhsha almunafiquna an tunazzala fihim suratun takshifu, iyo sura itaweka wazi amma fi qulubihim minan nifaqi, wanaliogopea hilo. Kul, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, wambie wanafiki, wambie makafiri, istahziu, fanyeni kejeli, fanyeni istihizai, fanyeni mnachotaka. Istahziu, fanyeni kejeli zenu. Aistahziu bidini llahi, ifanyieni kejeli dini ya Mwenyezi Mungu, ifanyieni istihzai dini ya Mwenyezi Mungu, ichezeeni dini ya Mwenyezi Mungu kama tashtahuna, kama mnavyotaka fanyeni. Lakini wa huwa amrun litahadidi, hii ni amri ya makemeo Kama mtu kumwambia mwanawe, kama mimi baba yako, nenda pale. Hii nenda si amri kama karuhusu Lakini hili neno kama mimi baba yako, hili linamkataza ile maana ya nenda. Tumefahamiana? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema istahziu, hii amri haina maana ya kwamba Mungu katoa ruhusa dini yake ichezewe. Haina maana Mungu katoa ruhusa dini yake isipewe taadhima hata kidogo. Lakini amri hii ina maana hiyo. Kama huogopi, fanya unalolitaka, utakiona cha moto. Hadithi ya Bwana Mtume ana maneno anasema, inna minal kalami nubuwati lula, kuna maneno ya mitume waliotangulia, maneno hayo yamewahiwa na ummati Muhammad. Yanasemaje maneno hayo? Idha lam tastahi, kama wewe huna adabu, fasnaa ma shi'ita, fanya utakalo, utakuja kukiona mbele za Mungu. Si unajifanya Mungu humwogopi? Lewa. Si unajifanya wewe hujali? Zini. Si unajifanya wewe huna habari? Watandike wenzie magongo. Si hujali wewe? Fanya. Idha lam tastahi, kama wewe huna staha, huna heshima, humtambui aliyekuumba, humtambui mtume wake, huwatambui wanawazuoni, hutambui nafasi zao, ukawa huna adabu, fasna ma shi'ita, fanya utakalo, fanya. Hata ukitaka kugeuka wewe ndio chupa ya kuwekea pombe, geuka tu. Yafahamu eh? Nenda kiwandani waambie nipakieni mie. Si kuna ndugu zetu wamegeuka makontena ya kutuletea mabalaa ya unga, au sio? Wengine wakapasuka huko huko katika ndege wakafilia mbali. Haya, idha lam tastahi fasna ma shi'ita, kama huna adabu mbele za Allah, kama huna adabu mbele za mtume wa Allah, fanya utakalo. Lakini hii fanya utakalo sio maana yake amri, inaitwa tahadidi.
Fanya ukione. Ndio Mungu anasema hapa, anawambia wanafiki, anawambia nini? I'malu ma shi'tum, fanyeni mtakalo. I'malu ma shi'tum, fanyeni mtakalo. Ili limekuja katika suratu Fussilat, Kulistahzi'u, fanyeni kejeli na istihzai, kama ilivyokuja katika surati Fussila, i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakayo. Kama hamtaki muongozo ulioletwa kupitia Mtume Muhammad, fanya utakalo baba, si hujali weye, fanya utakalo. Tayib, inna Allaha lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu mukhrijun, yeye atadhihirisha ma tahadharuna, yale ambayo nyinyi mnatahadhari nayo, Mungu atayadhihirisha kuwafahamisha waumini wake, huyu siye, huyu siye, huyu siye. Mungu atawafahamisha. Tumefahamiana.